Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas na hii ni The Unique Story. Mwandishi msomi hapa niko na Cloud Bayo, moja kati ya simulizi ambazo zimekuwa na kichwa wengi au vya watu wengi walikuwa wakifuatilia simulizi hii ya maisha halisi ya Cloud Bayo kuhusiana na malezi yake binafsi na uhusiano na mtu aliyemzungumza hapa kama baba yake mzazi. Tupo sehemu ya 21 na maoni mimi nimeshayapata na nayafanyia kazi ya kutokuzungumza zungumza sana. Tumeona kesi mahakamani tayari imeisha, huku Cloud Bayo akishirikiana na mama yake kupata ushindi kwenye ile kesi ambayo walishtakiwa mahakamani, ambapo baba alikuwa akimtaka mama aondoke katika maeneo ambayo wao walikabidhiwa na babu yao ambaye ni baba mzaa baba yao, kwa maana ya babu mzaa baba. Sasa Cloud Bayo, tumerudi hapa kwenye sehemu ya 21. Kwenye sehemu ya 20 ulieleza kwamba watu ambao waliuziwa mashamba na baba yako walianza sasa kudai fedha zao, kwamba wanarudishiwaje fedha zao ikiwa hayo maeneo tena ambayo alikuwa ameyauza mama ameshinda kesi na hapaswi kuhama katika maeneo hayo.
Baada ya kutoka mahakamani, mama akashinda kesi. Of course ile kesi haikuenda kama kesi inapopaswa. Baadaye hakimu akaifanya kama shauri la kifamilia, kama wazee wa baraza pengine wamekaa, wameamua kushauriana, wakampa maagizo kadhaa mzee wangu kwamba mzee, umefanya makosa makubwa, pengine ungefanya akatekeleze aliyoshauriwa. Sasa kumbuka huko nyuma mzee baada ya kuuza yale mashamba tayari anadaiwa. Wale watu wanataka pesa yao, aidha waachiliwe mashamba yao. Kitu ambacho ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa mzee yule. Mzee ikabidi atafute sasa mbinu, kwa sababu akisema atafute pesa akurudisha hana, na kitu alichoshauriwa afanye, aende kwa ndugu zake, aende kwa ndugu zake, aidha kaka zake na baadhi ya wazee wa ukoo, basi ili waweze kumsindikiza kwa mama akaombe msamaha kama alivyoshauriwa na wale wazee kule mahakamani. Sasa mzee alivyoambiwa hivyo, mzee akatafuta wazee. Hakutaka kuchukua ndugu zake wale wazee wa karibu, wale kaka zake wa karibu, hakutaka kuwashirikisha. Nafikiri hakutaka kuwashirikisha kwa sababu wengi wanajua mambo yake. Hakuna kitu ambacho ni kigeni yeye atakwenda kuwaambia ndugu zake wale. Nilichosikia siku moja, wakati tayari mimi nisharudi zangu Arusha, nikasikia siku moja mamangu amepelekewa ujumbe pale nyumbani. Mama ameambiwa tena kwa barua kabisa, barua imetoka ofisi ya kijiji cha mama anachoishi. Barua imesema, Mama Cloud, kesho usitoke nyumbani na familia yako. Mzee Bayo anakuja hapo nyumbani, ana kikao na nyinyi. Sasa kumbuka alichoshauriwa mzee ni kwenda kumuomba mke wake wa zamani msamaha, sio? Lakini kitu mzee anachofanya sio kwenda kuomba msamaha, anasema ana kikao. Wakati hatukujua hicho kikao chake inamaanisha kinahusu nini. Mama akanipigia simu akaniambia kuna barua nimepokea hapa inasema, nimesomewa barua inasema nisitoke nyumbani na familia yangu. Kesho mzee anakuja saa 4 asubuhi, kuna kikao. Kwa hiyo mwanangu, naomba kama utaweza na wewe uje. Mimi nilipopata huo ujumbe nikamwambia basi sawa mama, pengine ni mzee labda ameamua kutumia njia zake anazozifahamu, amekuja kwa lengo la kukuomba msamaha. Kwa hiyo mimi nikatoka mapema sana Arusha, nikaenda kijijini. Nilipofika pale nyumbani, baadaye niona mzee amekuja na baadhi ya watu akiwa ameambatana na yule kijana wake yule, huyu ananifuata Cleofa, na watu wengine, wengine ni majirani, wengine ni watu wa kule kule kijijini, wengine hata tuwafahamu, lakini alidai ni ndugu zetu. Walipofika pale nyumbani, mimi nilitegemea mzee angekuja pengine na zawadi yoyote kumletea mama, au amekuja kuomba msamaha kwa namna yake yoyote anayojua yeye. Mimi si tulitegemea na mama, tulitegemea mzee amekuja kufanyaje, kuomba msamaha kwa mke wake wa zamani. Basi tulichoshangaa mzee alipofika pale karibu na nyumbani, kikao kikakaa. Kilipokaa kikao, mzee mmoja akanyanyuka, ambao ndio mmoja waliokuja naye. Yule mzee akasema, mzee Bayo, nafikiri tuko nyumbani kwako hapa, tulichokuja kukifuata tunataka tukusikilize wewe ndio utuambie. Kwamba mzee amekuja na wageni wake, Agenda iliyowaleta sasa tumsikilize mzee ndo atuambie. Lakini mimi, mama na mdogo wetu ule mwisho anaitwa Ernest, tulitegemea pengine ni mzee amekuja kuomba msamaha, kumbe ni kitu tofauti, wala haikuwa msamaha. Mzee alipopata nafasi ya kusimama akaongea, mzee akasema mimi ndo naitwa Leonard, ndo baba wa hii nyumba, mimi ndo mwenye hii nyumba. Anawaambia wale watu yeye ndo mwenye ile nyumba. Kwa hiyo amekuja pale anataka kuweka mikakati ya familia yake. Anataka yeye ndo anaamua mtoto gani apate kitu, yupi asipate kitu. Kuanzia sasa mimi ndo nataka huyu mama au kuanzia sasa hivi anisikilize mimi. Mimi ndo naamua nifanye nini. Mimi yani familia nitambulike hapa, jamii nijue mimi ndio mwenye hii nyumba. Ndicho mzee alichofuata siku hiyo. Baada ya mzee kusema hivyo, wale wengine wakanyanyuka wakaanza kuongea, wakawa wanamsupport mzee, akamwambia mzee, tunakujua wewe ndo mzee Leonard, leo umekuja kwako, kwa hiyo tunakutambua wewe ndo baba kwenye hii familia. Wakaweka maneno mengi, wakasema maneno mengi ya kinyumbani kule kwamba kichwa sikio haliwezi kupanda kichwani, kwa maana kwamba mtoto hawezi kuwa juu ya baba au mama pia hawezi kuwa juu ya baba. Kwa hiyo mwenye maamuzi namba moja kwenye ile familia kutoka muda ule kwa mzee anavyotamka ni ye, familia imtambue na jamii inayomzunguka na dunia kwa wakati ule ikiwezekana imtambue kwamba yeye ndo kila kitu pale. Sasa baada ya mimi kusikia yale maneno nikajua kumbe huyu mzee hakuja kwa lengo la kuomba msamaha. Kumbe mzee amekuja sijui kufanyaje,
Kujimilikisha.
kujimilikisha kwamba yeye tumtambue yeye ndo kila kitu hapa. Mimi nikasimama, mimi nikaomba ruhusa kwa mzee wa pale aliyeteuliwa kama mwenyekiti wa kile kikao aniruhusu mimi niongee. Baada ya kuona hayo, nikaona mzee ameenda nje na ushauri au maelekezo aliyoshauriwa na hakimu kule mahakamani na wale wazee wa baraza. Mimi nikaona hapana, nikanyanyuka. Niliponyanyuka, jambo la kwanza nikasema, wazee wangu, mimi nafikiri huyu mzee mimi nilitegemea angekuja na kitu tofauti. Kama yeye kilichomleta hapa ndo hivyo kwamba tumtambue yeye ndo baba, yeye ndo mmiliki wa hii familia, mimi nafikiri hapana. Kuanzia sasa mimi ikabidi nichukue nafasi ya kwamba mimi kwenye ile familia, mimi of course ndo mtoto wa kwanza wa yule mama. Kwa hiyo sasa nikataka kutumia na mimi mamlaka yangu, ile kitendo cha kuwa tu mimi mtoto wa kwanza, nikataka kukaa sasa mimi pale kumsaidia nani? Mama yangu. Nikamwambia, ndugu majirani mlioko hapa, kuanzia toka tumefahamiana, tumejenga hapa, tumeishi hapa kwa miaka yote, mmeshawahi kumjua baba wa nyumba hii? Wakajibu walioko pale wakajibu hatumjui, sisi tunasikiaga tu. Kaambia sasa, kwa taarifa yenu sasa, mwenye hii nyumba ni huyu mama, sawa eh? Kila kitu kwenye hii nyumba ni kama zamani mlikuwa mnajua hii nyumba ni papa hapa panaitwa kwa Leonardi. Kuanzia sasa mtu anayeitwa Leonardi aliyeko hapa, ambao si yuko pembeni hapo, atusamehe. Kama anataka jina lake tulisafi au tumlipe kwa kulitumia jina lake vibaya kwa miaka yote, tuko tayari sisi tutamlipa. Hii nyumba hahusiani nayo, sawa eh? Chochote kinachohusiana na hii nyumba hakimhusu kabisa kabisa. Nikasema kuanzia leo, mamangu anaitwa Emiliana jina lake. Nikamwambia kuanzia leo hii nyumba itaitwa kwa Emiliana, sio kwa Leonardi tena, kwa sababu miaka yote tulioishi hapa, bahati nzuri kulikuwa kuna mwenyekiti wa kitongoji cha pale, kuna uongozi wa kijiji pia tuliwashirikisha, waliletwa pale. Nikawauliza mwenyekiti wa kitongoji, wewe unakujaga kudai hapa pesa za mambo ya michango ya maendeleo ya kijiji cha pale, ulishawahi kumuona huyu mtu hata siku moja akishiriki kulipa chochote hapa kusaidia familia hii? Hata majirani, kuna misiba, kuna shida mbalimbali zinatofautiana kwenye jamii za kusaidiana. Mlishawahi kumjua huyu mtu? Watu wakasema hatumjui, sisi tunawajua nyie. Tukamwambia basi kuanzia sasa huyu mtu hayupo, na kuanzia leo hii nyumba itaitwa kwa Emiliana, wala sio kwa nani? Wala sio kwa Leonardi tena. Mzee Leonardi, wewe utusamehe jina lako kama tulilitumia vibaya. Mimi nafikiri kikao hichi kina uwezo kubadilika, kikawa tunajadili swala la kwa namna gani sisi tulitumia jina lako. Tuko radhi kuilipa jina lako. Basi sisi hatuna shida na wewe. Wewe nafikiri hilo limeisha. Mimi nilivyoongea hivyo, yule kijana wa pili naye akaomba ruhusa ya kuongea, Cleofa. Cleofa alipopata ruhusa ya kuongea, yeye akasema Akasema kwanza akanitukana, nakumbuka alinitukana mbele za hao watu wote. Kakangu mpumbavu huyu, mjinga kabisa huyu, anashindwa kumtambua baba. Mimi namtambua baba, yani yeye anamtambua baba, mimi simtambui baba. Yule mdogo yeye haongei kitu, yeye anasubiria tu, anatutazama. Mimi kijana akasema mimi namtambua huyu ndo baba yangu na ndo tunamtambua kama msimamizi wa kila kitu, baba kichwa cha familia hii. Kwa hiyo sisi hatuna nje na hii, mimi siko na Cloud. Kwa hiyo akanipinga yule kijana. Wakasimama wazee wengine ambao mzee amekuja nao, wale wazee nao wakaunga mkono hivyo hivyo kwamba wao wanamtambua nani? Baba. Wakasema sisi tunajua wewe ni mtoto tu kwa baba, sisi tunamtambua baba. Kwa hiyo wewe mwenyewe hata kuona shida yoyote, msaada wako utatoka kwa baba. Sawa? Baada ya kuongea kule kijana alivyoongea na wale wazee walivyokuwa upande wake pia, mimi nikarudi tena nikawaambia, jamani, kama kilichowaleta ni hicho, kama kilichowaleta ni hicho, sawa, mimi nafikiri nyie muondoke tu, sisi tuendelee kubaki na maisha yetu kama tulivyokuwa tunaishi mwanzoni. Hicho mnachokizungumza hakipo. Kwa nini mzee alileta hii hoja? Kwa maana kwamba anataka familia imtambue ndio kichwa cha familia. Kwa sababu tayari alishauza kama kipindi cha, kama nafikiri hatua zilizopita huko nyuma nimesema kuna mahali aliuza, sio? Anasumbuliwa na wale watu wanataka pesa zao warudishiwe au mashamba yao wafanyaje, waendelee kuyalima. Kwa hiyo mzee angepata nafasi hiyo kwamba sisi kuanzia sasa tunamtambua ndo baba, basi mzee angekuwa na maamuzi ya kuwaachia wale watu mashamba. Yesu sisi atakuwa amesha yani tena hicho kikao wakataka kabisa tuandike na muhtasari ili kuwe na waliohudhuria kikao, kuwe na muhtasari wa kikao, kuwe na mahali watu wasainishwe, walioshiriki kikao wote wasainishwe, na mama asainishwe, mimi wote tusainishwe, kwamba kuanzia saa hiyo basi baba atambulike, baba ndio yeye. Ili baba akitambulika, yeye atumie mamlaka yake sasa kufanyaje? Kuamua anachotaka kuamua, kama ni hayo mashamba sasa, ili aweze kuwa huru. Sasa baada ya mimi nikasimama nikasema hilo mnalolitaka haliwezekani, nyinyi muondoke, situbaki na maisha yetu kama mwanzoni. Sasa yule kijana baada ya kuona mimi nimebaki na msimamo wangu, ule Cleofa, nakumbuka nilikuwa nimekaa, mimi nimekaa kama hapa, nilikuwa nimekaa karibu na mamangu. Mama amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Kwa hiyo mimi na mama tumekaa karibu karibu. Sijui ni kwa nini siku zile nimeamua kukaa kwenye karibu na mama. Sikumbuki sijui kwa sababu gani. Lakini nilivyokaa kule kijana Cleofa akachukua jiwe kwa lengo la kuona mimi napinga mambo yao wanayotaka. Akachukua jiwe, mdogo wangu yule. Alivyochukua jiwe, lengo lake ilikuwa ni kunilenga mimi, kunipiga mimi na jiwe, kwamba mimi nikaonekana na haribu kile kikao chao. Yale wanayotaka wao mimi nimeyakataa. Alafu mama wakati wote, mama ni mama hakupata nafasi ya kuongea. Kwa sababu hata angeongea mama angekuwa upande wangu mimi. Yule mdogo naye hakupata nafasi hiyo. Yule kijana Cleofa alivyochukua jiwe akanilenga mimi na jiwe bana. Wakati anilenga na jiwe, kwa bahati yangu nzuri ile jiwe haikunipata, ikapita. Sasa imenikosa mimi, ni bora ingenipata mimi. Imenikosa mimi ikapiga mguu wa mama. Sio?
Na mama hakupaswa kuongea labda kutokana na tamaduni za kikabila.
Ni angeongea nafikiri ni hajapata tu nafasi ya kuongea. Kwa sababu mzee alipokuja na wale wazee wake pale, ilionekana tayari keshajiwekea ile nini? Wazee wake kila kitu yaani watu wake ashawapanga. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa pale ilikuwa kiko chini ya mzee.
Akampiga jiwe.
Cleofa alipompiga mama jiwe, ikabidi sasa tuanze kumuokoa mama. Mimi nikabidi nimbebe mama sasa. Nimgadi mama. Nikamgadi mama, nikampeleka ndani sasa. Mama analia mguu wake, mguu umepigwa na jiwe. Lakini kwenye hili Cleofa hakuwa anamlenga mama. Sio kwa lengo la kumsafisha Cleofa, hapana. Hata kunilenga tu mimi ilikuwa tayari ni kosa. Kitendo cha Cleofa kumlenga mama, kumuumiza, kupiga jiwe mguu wa mama na jiwe, hakikuwa na maanisha kwamba alikuwa anamlenga mama. Yeye alikuwa ananilenga mimi, kwa sababu mimi si ndio nilikuwa muimba pale. Sasa kwa bahati mbaya akanikosa, akapiga mguu wa mama. Alipopiga mguu wa mama, kwa hiyo kikao kimefia pale pale. Kile kitendo cha mguu wa mama kulia yowe, kupiga yowe mguu wake, mimi moja kwa moja nikawageuzia mgongo, kama kuna jiwe lingine linakuja basi linipige mimi mgongoni, lisimpate mama. Kwa hiyo nikamshika mama, nikasaidiana na mzee mmoja wa jirani, tukamkimbiza mama ndani. Kumkimbiza mama ndani, wao sisi kutoka ndani sasa.
Sikuwa nakumbuka nilikasirika. Nafikiri ningetoka baada ya kutoka ndani, pengine hata kingetokea kitu kingine, aidha niumie mimi au waumie wao. Na kwa sababu nilishafika sasa hatua ya mwisho. Natoka hivi baada ya kumweka mama, kuweka mguu wake vizuri na nini.
Haya, tuishie hapo hapo. Sehemu ya 21 tumeishia hapo. Tukutane kwenye sehemu ya 22. Mama akapigwa jiwe na mdogo wake ambaye waliteseka naye muda mrefu Kiliofa hapa. Je, jiwe hilo alilopigwa litakujaje kuzungumziwa huku mbele? Litaleta madhara gani kwa mama yake? Tukutane kwenye sehemu ya 22 kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya The Unique Story na Cloud Bayo, mtoto wa mwanajeshi. Unaweza ukaandika hivyo kama hujawahi kuifuatilia taarifa hii, simulizi hii kuanzia siku ya kwanza. Ukiandika tu hivyo YouTube itakuletea sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 21 na kuelekea sehemu ya 22. Ukiona haitokei, andika tu Cloud Bayo mtoto wa mwanajeshi, alafu mbele andika Global TV, utaziona zote zimepangana kuanzia sehemu ya kwanza hadi hiyo sehemu ambayo unaitafuta. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.